Bwana, tuko mtaa wa Tegeta, kata ya Kunduchi, na hili ni jimbo la Kawe mkoani Dar es Salaam. Na kama kawaida yetu tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha kile ambacho watu wengine hawawezi kukiona. Naam. Kwenye kijiwe cha hoja leo tumetembea katika eneo hili kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ambao wanaozungumziaje uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na katika jimbo hili, hususan katika jimbo hili la Kawe. Huu ni mtaa wa Tegeta, kata ya Kunduchi. Naam, wazee wangu, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Bwana, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Kaka, mambo vipi?
Poa poa, niambie wangu.
Fresh bwana. Unaitwa nani?
Niambie. Peter John Mbage.
Peter John?
Mbage.
Bwana, katika kijiwe cha hoja mimi nataka uniambie kitu kimoja. Unamzungumziaje Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika uchaguzi huu wa mwaka 2020?
Mimi cha kumzungumzia Bwana Dr. John Pombe Magufuli kwa kweli nakosa cha kumzungumzia sana, kwa sababu vitu vyote vinaonekana alivyovifanya. Kwa sababu panapokuwa na kitendo, mara nyingi kitendo kina sauti kushinda maneno. Sasa mimi ni kuonyesha tu, kuzungumza sana siwezi, kwa sababu kuzungumza pia ni kipaji, lakini vitendo vimeonekana, huyu bwana anafaa.
Au sio?
Anafaa tena sana.
Na katika jimbo hili la Kawe unamzungumziaje Mheshimiwa Gwajima na nafasi ambayo anaitaka?
Bwana Gwajima katika hili jimbo la Kawe kwa kweli anastahili, kwa sababu ili ufanye mabadiliko lazima uchange kitu kimoja. Kwa ajili mazingira ya Kawe ni yale yale, mbunge akiwa ni yule yule, basi mambo yataendelea kuwa yale yale. Ni lazima tu change mbunge ili tuweze kupata maendeleo, kwa sababu sasa Halima ameshafanya sehemu kama ni ya kuchezea, anaona kama watu hawahitaji maendeleo, wanamhitaji yeye.
Sawa sawa.
Kiuhalisia kabisa tunahitaji maendeleo.
Unaposema wanamuhitaji yeye unamaanisha nini?
Ni kwamba anajiuza yeye kama yeye, hafanyi kitu ambacho kitaonekana katika jimbo la Kawe kwamba sasa mbunge amefanya. Yeye anachokifanya kwamba akionekana yeye na sauti yake ya zege, basi biashara imekwenda.
Okay.
Miaka 15 anataka kurudi tena. Never. Inabidi wanakawe wenzangu hususani maeneo ya Madala kidogo wangefikiria kwa makini sana, huyu mtu astahili tufanye mabadiliko ili at least hata maji tupate maji. Lakini kila siku kwenda kushuhudia kesi mahakamani huku tunakiuza maji ya kuoga, hatuogi maji dumu bozel unanunua 15,000. Hilo yeye haliwazi, anawaza kuendesha kesi tu. Kwa kweli ningewashauri sana wanakawe wenzangu tufanye changes kidogo.
Okay. Naam, kwenye kijiwe cha amani pia wapo kina kaka hapa ambao wanagusagusa ya mambo. Eh bwana, mambo vipi kaka?
Safi mkuu, kwema?
Eh bwana, fresh.
Naam.
Eh bwana, nakuona hapo unagusagusa. Mchezo unaitwaje?
Huu unaitwa draft.
Draft.
Ndio.
Draft, una maana ya draft ni nini?
Draft maana yake ni kwamba yani kula ni kule. Nipige nikupige.
Kula ni kule.
Yaani ndio maana.
Okay, mimi ninapoona hapa kama mko timu, ni nyinyi timu mbili tofauti.
Hapa timu mbili tofauti.
Wewe ni timu gani?
Mimi timu Simba.
Na wewe bwana?
Mimi timu Yanga.
Wewe timu yako.
Naam.
Sasa mimi sitaki kuzungumzia masuala ya mpira. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia uchaguzi mkuu wa 2020, uchaguzi mkuu wa 2020.
Naam.
Na kitu ambacho nataka kujua na nijue maoni yenu nyinyi kama wananchi wa mtaa huu wa Tegeta, katika kata hii ya Kunduchi. Unamzungumziaje Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika awamu tano katika miaka mitano iliyopita?
Kwa mimi namzungumzia kama mtu shujaa, mtu aliyesubutu na akaweza. Kwa sababu ya ni mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji miaka 50 iliyopita. Tuseme toka uhuru, ni mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji sana. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mtu amepatikana. Ya tulikuwa tunayaona maeneo mbalimbali hasa Ulaya, tumeweza kuiona Tanzania. Unaona? Ametekeleza miradi ambayo haikuweza kutekelezwa kwa awamu zilizopita. Kwa sasa ni mtu ambaye ni mtu sahihi, kwa wakati sahihi. Yaani yeye mwenyewe anazungumzia, tunapozungumza maendeleo tuangalie rekodi tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Ila kwa sasa tulipo, kila mtu anaona kama bro alivyosema hapa, vitendo vinazungumza zaidi kuliko maneno. Mimi naona wengine kama wachambaji tu wapumzike. Wapumzike. Huu mzee ametunukiwa. Amefanya vitu vikubwa, miradi mikubwa ya mafedha makubwa ambao haikutarajika kwa karne hii.
Na katika upande sasa wa wabunge kuna wagombea wawili ambao wako moto sana, Askofu Gwajima pia na Halima Mdee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamzungumziaje Askofu Gwajima?
Mimi nasema hivi, kiukweli rais anahitaji mtu mwenye kaliba yake. Mtu mwenye kaliba yake maana yake kwamba mtu wa kufanana naye kivitendo. Askofu anaweza.
Ni mtu wa ushawishi, mtu anaweza kufanya mambo mbalimbali. Tumeona kwamba ameweza kusasa kwenye sera zake anazungumzia kwamba ataleta huduma za jamii. Tukizungumzia huduma za jamii, zipo huduma katika sehemu tatu: maji, afya na elimu. Unaona? Pamoja na miundombinu. Miundombinu pamoja na jimbo la Kawe yote ni mibovu kiujumla, hasa barabara hizi za, tukizungumzia barabara za mitaa ni mbovu kweli kweli. Sasa hivi maji kama anavyozungumza bro, maeneo ya Madale na maeneo mbalimbali, maeneo watu wanalipa wanafanya. Hata ukienda tu maeneo ya Salasala kuna baadhi bado maji hawajapata mpaka leo. Kwa hiyo mbunge ambaye alikaa miaka 10 bado yupo tu anauza sura, yani yule ni kama nilivyokuambia ni mchambaji, akapumzike. Kwa sasa atafute kwanza mume aolewe, ajue majukumu ya kazi. Kwa sasa atupishe askofu, anaweza, anafiti katika eneo hilo.
Nashukuru sana. Naam, mzee wangu unazungumziaje juu ya, hebu ngoja nisogee hapa kidogo kwa sababu kwanza niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Ibrahim, jina maarufu naitwa Kula Kula.
Kula Kula.
Naam.
Kwa hiyo hapa kwenye mchezo wewe unaongoza kwa kula.
Mimi na Kula Kula wote hawa, hakuna anayesumbua hapa.
Hakuna anayekusumbua.
Mimi ndio kiboko.
Bwana, nimeona hapa jamaa akakupiga mara mwanzo.
Hapana, mimi ndio kiboko hao hao.
Au vipi?
Naam.
Naam, kwenye kijiwe cha hoja nataka kujua wewe katika uchaguzi wa mwaka 2020 unashauri nini wale watu ambao hawana muamko wa kwenda kupiga kura tarehe 28?
Naam. Aise, mimi nawasihi sana, mimi nasema kwamba nitakuwa kiongozi wa kuwasihi waende wapige kura, wachague kiongozi anayefaa. Naam.
Kiongozi anayefaa kwako ni kama yupi?
Mimi kiongozi anayefaa, unaona Tanzania hii jinsi tulivyokuwa, tulikuwa sisi wanyonge, tuna hali ngumu sana. Ukienda asilimia sehemu fulani unakuta mambo watu ni wababe. Sasa kwa sasa hivi nchi imenyoka vizuri. Kwanza Mheshimiwa Rais amefanya mazuri. Naam, na Mheshimiwa Diwani Bwana Urio amefanya vizuri sana na kamati yake ambayo inamzunguka.
Okay.
Naam.
Mambo gani mazuri ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais?
Mimi kama mimi kwanza mimi mambo mengi sana, kwa sababu ukienda daraja Kigamboni, ukienda pale Bambichi pale baharini kuna daraja inatengenezwa nani ndani ya bahari, yani maendeleo tosha. Kuna flyover imejengwa pa nani Ubungo safi.
Bongo. Naam.
Ukienda pale Tazara yani pale sisi tulikuwa tuna shida sana ya foleni kubwa sana. Mheshimiwa Rais amesubutu sana. Na mimi sasa, na kwa maoni yangu kwa binafsi ninavyosema, Mungu atujalie tufanye uchaguzi mzuri, vijana tujitoe tukapige kura kwa wingi. Na sasa na mswada tunataka tupeleke bungeni, Mheshimiwa Rais aendelee miaka yote, wamuongeze miaka,
Yaani maanisha kwamba ikipita miaka 5 aongezwe mingine.
aongeze mingine, hakuna mwingine atakayempata kama Rais Joseph Magufuli. Amefanya vizuri sana, kwa sababu ukiangalia, ukipiga mahesabu, ukienda sasa hivi kanyosha, ukienda polisi, ukienda mahakamani, sasa hivi mambo safi, sio kama zamani. Zamani mtu alionacho na mtu ambaye anacho, mtu alikuwa anakutishia bwana, wewe unanijua mimi nani, mimi nakufunga. Sasa hivi mambo hayapo. Mheshimiwa kanyosha vizuri, tuko vizuri sana kabisa mheshimiwa.
Naam. Kwenye upande wa ubunge na udiwani, kata yenu diwani ni nani ambaye anagombea sasa hivi?
Kata yetu ni Bwana Urio. Amefanya mazuri sana.
Urio. Okay.
Naam, naam, naam.
Na unamwambia nini bwana Urio?
Urio achape kazi. Achape kazi, afate kasi ya Mheshimiwa Rais Joseph Magufuli. Naam.
Na Josephat Gwajima?
Gwajima yuko vizuri, sababu tunaona huyu dada sasa hivi tumempa miaka 10. Imetosha, kwa sababu mimi mmoja wapo. Unajua sisi katika utafutaji wa maisha sisi wa Tanzania tunakuta tu kwa aina mbalimbali, unakuta leo uko Wazo, leo uko Kunduchi. Mimi Halima Mdee namzungumzia. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani pale Kisanga, unajua Kisanga iko Wazo, kuna daraja hii ilipeleka watoto wadogo wa shule maji, akapeleka watoto, tukamsimamisha mheshimiwa, sawa bana, watoto mmeona wamepelekwa na maji, tunaomba msaada, hatutaki mfuko wa jimbo, tunataka tu mswada. Kama unavyoenda kwenye msiba, tunatoa tu hela hata mfuko hata 100,000 200,000, tunaomba mfuko hii 500.
Yes.
Umeona? Alikimbia. Hakutoa msaada wote. Sasa kukaa na mbunge namna hiyo hafai.
Okay.
Hafai. Yani imetosha, imetosha kwa uongozi wake. Umeona? Hatumtaki tena. Aende apumzike, ampishe Mheshimiwa Joseph Gwajima, aende na kasi ya Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli. Ndio tunataka.
Nakushukuru sana kakaangu kula kula.
Naam, naam, naam.
Sasa mimi nataka nikuoneshe namna gani ambavyo na mimi naweza nikakukula.
Wewe uwezi.
Hebu sogea kwanza.
Uwezi bwana.
Naam, bro, hiki ni kijiwe cha hoja. Kijiwe cha hoja, na tulipo hapa ni mtaa wa Tegeta, Kata ya Kunduchi, si ndio?